Mimi nitazungumzia zaidi masuala ambayo yanahusika na wazee katika taifa letu la nyumbani hapa Tanzania. Kwanza kuna mambo nitapenda kuyasema, haizuru nishasema sana na nitarudia kuyasema kama chama chetu cha Chadema, na kwa sababu narudia hayo kwawe kila mara, kwa sababu malengo yake hatujafikiwa bado, hatuyafikia mpaka tukufikia ndio tutasita kuyasema. Ni kwamba msimamo wa Chadema, baraza la wazee Chadema, tuna mpango wa kuishawishi kamati kuu ya Chadema ingize katika ilani ya Chadema kwamba Chadema itakuchukua serikali ya nchi hii, basi jambo la kwanza ile kuangaliwa kwa wazee, na kwa sababu wazee wametupwa nchi hii tangu nchi ipate uhuru, wazee wamedharauliwa, hawakuthaminiwa. Sisi tumeona athari yake. Kwa hivyo tukaamua kwamba Chadema itaposhika madaraka, tukasema lazima tutakuwa na wizara ya wazee peke yake. Sasa hivi ipo wizara lakini imechanganywa na watoto na wanawake na walemavu kama hivi. Hiyo itakuwa ni wizara ya wazee peke yake, kuhakikisha ili wazee wa nchi wanapata huduma zote zinazotakiwa. Lakini tukiona bado haitoshi, tutapendekeza vile vile lazima tuwe na viti maalum kwa ajili ya wazee tu bungeni. Lakini bado tukaona haitoshi, tutakuwa na baraza la wazee ambalo kama lakini litakuwa la kitaifa, ambalo litakuwa linajulikana katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo tuko na vyombo vitatu hivyo, kwa imani yetu kwa hakika lazima vitakuwa vitasaidia kumkomboa mzee na kuwakomboa wazee wa Tanzania ambao kwa sasa hivi tunajua wanaishi katika mazingira magumu na hali ngumu sana. Kwa hivyo hiyo nitaka kuanzia hivyo, nini malengo na madhumuni ya Baraza la Wazee Taifa Chadema huko mbele tutakuja kushika nchi. Sasa kwa nini tunasema? Kwa sababu tunaamini Chadema ndio chama chenye nguvu na chenye uwezo peke yake cha upinzani kilichobaki Tanzania. Sote mashahidi. Tanzania kulikuwa kuna vyama vingi sana vya upinzani hapa, lakini kwa namna moja au nyingine, sio siri, ukweli ni kwamba kwa makusudi kabisa chama tawala CCM, kwa sababu wanazijua wao wenyewe, wamefanya kila namna kuvisambaratisha vyama vyote vya upinzani karibu. Sina haja ya kueleza sana kwa undani, nyie wenyewe ni mashahidi, waandishi habari, ndugu zetu, mnajua nikisema hivyo ni vyama gani vilikuwa na nguvu mwanzo hapa na sasa hivi vyote vimesambaratishwa kutokana na fitna za CCM. Lakini kwa bahati nzuri sana au kutokana na ukweli ni kwamba Chadema chama imara. Msione labda CCM hawajafanya kazi kuihujumu Chadema, wamejaribu sana lakini wameshindwa, kwa sababu Chadema mfumo wake na muundo wake ni chama kimoja kimetengenezwa kitaalamu sana na mfumo wake ni mzuri sana. Chadema kina ngazi 8 Tanzania nzima, kimejaa kila kona Chadema. Chini kabisa huko tumeanza na msingi. Ukitoka kwenye msingi unakuja kwenye kata, ukitoka kwenye kata unakuja kwenye tawi, ukitoka kwenye tawi unakuja kwenye jimbo, ukitoka jimbo unakuja kwenye wilaya, ukitoka wilaya unakuja mkoa, ukitoka mkoa unakuja kanda, ukitoka kanda unakuja taifa. Sasa ili kuweza kukihujumu Chadema ina maana uzihujumu ngazi zote hizo, ambazo sio kitu rahisi. Halafu ngazi zote zina uongozi, uongozi uliokamilika. Chadema imegawika katika mafungu matatu, Chadema nzima. Kuna baraza la vijana, kuna baraza la wanawake na kuna baraza la wazee. Na katika ngazi zote 8 nilizokuambia hizo, hayo mabaraza matatu yapo. Na sasa hivi kutokana na kuimarisha, kwa sababu kuna uchaguzi karibuni wa ndani ya chama, uongozi wa Chadema umefanya kazi kubwa sana. Takriban asilimia 95 ya nchi nzima tayari uongozi ushakamilika wa Chadema katika ngazi zote hizo. Kwa hivyo tukisema kwamba CCM hawajaifuatilia, no, wameifuatilia sana, lakini kutokana na mfumo wake imeanza na underground foundation. Wana underground, yani msingi wa chini, alafu ana ground foundation. Sio rahisi kabisa Chadema kuyumbishwa na CCM. Wamejaribu hila zote, wameshindwa na hawawezi. Kwa hivyo hiyo ndio siri kwamba kwa nini Chadema na CCM wameshindwa kuisambaratisha CCM kutokana na mfumo wake na muundo wake kilivyoundwa. Lakini sio hivyo tu, Chadema vile vile kina mwenyekiti mmoja jabari, shujaa sana kuliko wenyekiti wengi wa zamani. Ushahidi ni kwamba nyote mmeona mwenyekiti Mbowe Ni mfanya biashara mkubwa na alikuwa na uwezo wake wa kuishi maisha yake bila kuingia kwenye siasa, lakini amejiingiza kwenye siasa na mmeona namna gani CCM anavyomwandama. Wamevunjia hoteli yake Billicanas pale, biashara yake, lakini jamaa hajayumba. Wamevunjia mashamba yake kule jimboni kwake, jamaa hajayumba. Wamemfunga jela miezi 4, jamaa hajayumba.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.